Umuhimu wa kuwa na maono au malengo na jinsi ya kuyafikia. Maana yake kuyafikia hayo maono. Tunaongozwa na kitabu cha Mithali, ule mlango wa 29 mstari wa 18. 29:18, ambapo neno la Bwana linasema, pasipo maono watu huacha kujizuia. Watu hawawezi kujizuia. Watu watashindwa kujizuia. Bali ana heri mtu yule aishikaye sheria. Lengo ama shabaha ya somo letu, moja, ni ili tufahamu maana ya maono au malengo na umuhimu wake kwetu. Lengo la pili ni ili tuyafahamu mambo muhimu yatakayotusaidia kuyafikia maono au malengo yetu kwa wakati sahihi na kwa ufanisi tuliokusudia. Na nikakueleza hapa kwamba maono ni nini. Nikasema maono ni picha kamili ya mambo yajayo, ama picha kamili ya kesho au baadaye. Pili, maono ni taswira kamili ya mambo yatarajiwayo au mambo ya kesho. Tatu, maono ni ramani ya mambo yanayotarajiwa. Haujayafikia hayo mambo, lakini una ramani yake iko ndani. Haujaifikia kesho, lakini ndani yako unaiona hiyo kesho. Maono ni miundombinu ya kuifanya baadaye au kesho iliyo njema kuliko leo. Maanake anakusaidia kuitengeneza kesho. Tunaposema ni miundombinu, maana yake ni kiwezeshi, ni kisababishi cha kufanikisha ama cha kuifanya baadaye au kesho iliyo njema kuliko leo. Kesho inatengenezwa leo, baadaye inatengenezwa sasa. Usikae kizembe, hakikisha una maono, hakikisha una malengo. Hata kama hujasoma, maono ukiwa nayo yanaweza kukupeleka viwango vikubwa zaidi ya waliosoma. Hata kama una kazi leo, usiache kuwa na mipango na malengo. Malengo yanaweza kufungulia mlango wa kazi. Hata kama hauna hela, hakikisha una maono. Una mtoto wako nyumbani, hakikisha unafuatilia ana maono gani. Asipokuwa na maono ataiba kuku za watu. Asipokuwa na maono ataiba ndizi za watu. Asipokuwa na maono atakuibia hata wewe mwenyewe, kwa sababu haijui kesho yake. Hana maono, ni anapuyanga tu. Muulize kijana hapo nyumbani na mtoto wako, kamaliza chuo, kamaliza shule, yuko tu hapo nyumbani anaongea Kizungu, you know, actually, of course. Mwambie mwenzako actually na maono. Unajua hili ni tatizo, watumishi wa Mungu. Tuna vijana, watoto ni wasomi, unalikuta tu nyumbani, ukiliuliza vipi?
Nasubiri serikali, nasubiri serikali, unajua, you know. Nimesoma chuo kikuu Mzumbe, kwa hiyo nasubiria serikali.
Wenye maono hawasubiri serikali. Serikali inawakuta kwenye maono yao, inawakuta wanapambana. Haleluya! Mama, lazima uwe na maono kwenye familia yako. Baba, lazima uwe na maono. Usikae bila maono zako, usikae bila maono. Maono yatakusaidia sana kujua ulikotoka, uliko na unakoenda. Maono yatakusaidia Kuweza kujizuia usifanye vitu usivyopaswa kufanya, ili uweze kuvishinda vitu usivyopaswa kuvifanya, yaani uweze kujizuia, lazima ndani yako uwe na maono ili yakusaidie kujizuia. Tatu, maono yanatengeneza bidii ndani ya mtu. Inatengeneza bidii ya kuikimbilia ile picha ulio nayo ndani. Mwanafunzi mwenye maono hasomi kizembe. Wenzake wakichelewa shule, yeye anawahi, maana ana picha kubwa ndani yake. Wakati wenzako wanamng'ong'a mwalimu, we utaweka bidii kumsikiliza, maana kadiri unavyomsikiliza mwalimu kwa bidii ndivyo utafanya vizuri kwenye somo lake. Kwa nini? Ndani yako una picha ya uprofesa, una picha ya udaktari, una picha ya uinjinia, una picha ya ualimu, una picha ambayo unategemea ubadilishe familia yako. Kwa hiyo hautacheza, utahakikisha ulichonacho ndani kinatokea. Wakristo wenye maono hawatasubiri kuombewa tu, wataweka ratiba ya kimaombi. Hawatasubiri mtu aje awabandikie mkono, watajenga msingi wao wa kimaombi. Hawatasubiri wanyongwe na majinamizi ndio waombe. Na mkuta mtu anaomba kwa sababu amenyongwa.
Baba, nasogea spidi, hamniwezi, hamniwezi.
Hapo kanyongwa. Ndio anaomba anahema kama mbwa aliyefukuzwa. Mama mwenzako, usisubiri kunyongwa. Omba. Bwana asifiwe. Tukawa kwenye kile kipengele cha kuangalia mambo yatakayotusaidia. Na jana tumeangalia jambo mojawapo ama jambo moja ambalo ni kuwa na mahusiano mazuri na Mungu aliye hai. Hilo litakusaidia. Leo tunaingia jambo la pili litakalotusaidia kuyafikia maono yetu. Jambo hilo linaitwa imani thabiti kwa Yesu Kristo. Imani ina nguvu. Imani ina uwezo. Imani itakusaidia kuyafikia maono yako kwa wakati sahihi na kwa ufanisi. Safari ya maono ama safari ya kuyaendea maono yako inahitaji sana imani, kwa sababu safari ya maono ina vita. Mama mwenzako, safari ya maono ina vita. Mtu yoyote mwenye maono, mwenye malengo kwa ajili yake, kwa ajili ya familia, atake asitake, atakutana na vita. Tena asilimia kubwa ya vita anaweza akapingwa na wale watu wa karibu kabisa. Anaweza akapingwa na familia yake. Anaweza akapingwa na waombaji wenzake. Anaweza akapingwa na washarika wenzake. Maono yana vita. Kitakachokusaidia kushinda hiyo vita ni imani thabiti katika Yesu. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako uwe na imani. Naposema imani thabiti, namaanisha ile imani ambayo haiumbishwi na mazingira, haiumbishwi na chochote. Waseme wanyamaze, ninamwamini Yesu. Waite vikao, wakusanyane,
ninamwamini Yesu.
Waloge, wamwage damu, wapasue mayai, ninamwamini Yesu. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako unahitaji imani wewe. Na naposema imani simaanishi imani ya mitume, namaanisha imani yako ndani yako.
Ile inaitwa imani ya nini? Ya mitume. Nataka imani yako katika Yesu Kristo. Ninaposema katika Yesu Kristo, manake nazungumza na wale watu ambao imani zao wameziweka kwa watu. Imani yake kwenye fruto, imani yake kwenye mafuta, imani yake kwenye picha ya mtumishi. Kwa hata akisikia kichwa kinauma, nani Suzi, naomba hiyo picha ya mtumishi wa Bwana. Unamkuta yuko. Mwambie mwenzako tua mzigo. Yaani kuna vituko nyumbani kwa watu. Hawajaweka imani kwa Yesu. Rafiki yangu, kama umeweka imani yako kwa mtu, mwambie mwenzako kaichukue. Tena ukiona unachelewa, chukua toyo. Kachukue imani yako. Unaweka imani kwa mtu. Ameweka kwa mtumishi. Mimi sijasema usiheshimu watumishi, waheshimu sana. Lakini mahali salama pa kuweka tegemeo, pa kuweka imani, pa kuweka tumaini ni kwa Yesu peke yake. Ukiweka kwa mtu, kuna siku atakuacha njia panda. Ndio wale watu hata akiona paka amepita haombi, utasikia Yesu wangu, Yesu nimeisha, tumishi koja, tumishi koja. Hii nimesevuje tena Mungu wangu. Hii hapa afadhali, asante Yesu. Pokea, pokea baba, pokea, pokea, linaishiria kule paka, pokea. Inapokea sasa. Asante mtumishi. Shalom mtumishi. Mtumishi vita. Kuna paka jeusi te. Sasa ndio wapige simu isipokelewe ama haipatikani. Mateso atakayokuwa nayo, atateseka na paka wa watu hana hata habari na yeye, anateseka. Hey. Tena huyo paka aanze kulia huko nyuma nyumba, ngao ngao, unaona hiyo sio sauti ya paka ya kawaida. Ya kawaida ni ipi? Anaanza kuambia wenzake, yani paka amekuja analia kama mtoto kabisa. Ushai kuzaa mtoto analia hivyo? Anateseka, anapata shida. Oh, waliojenga imani kwa Yesu hawapati shida, hawaogopi, maana Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Hakuna. Jenga msingi wako kwa Yesu, weka imani yako kwa Yesu. Maono yana vita. Tengeneza msingi, msuli wa kiimani. Hata wakipiga vita wasibomoe maono yako. Hata wakipiga vita wasizuie maono yako. Wakiweka beria, mwenye imani anavuka tu. Waebrania 11 mstari wa kwanza anasema, basi imani ni kuwa na nini? Na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kumbuka nilikwambia maono ni picha ama taswira ya matarajio. Imani ni kuwa na hakika ya kuwa, ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa Tunagundua hapa, imani ukiwa nayo inakutengenezea vitu viwili. Inakuwekea ndani yako uhakika na ujasiri. Mwambie mwenzako uhakika na ujasiri. Waseme wanavyosema, una uhakika na unakoenda. Wakuvunje moyo wanavyovunja, mwenye imani havunjwagi moyo. Imani itakuwa ngao yako ya kuikinga mishale inayoshambulia maono yako. Itakuwa ngao. Utapata hapo kwenye Waefeso 6:16. Imani ni ngao. Unahitaji kuwa na hali fulani ya ungangari ndani yako unapokuwa na maono. Usipokuwa na imani ndani yako thabiti, utavunjwa moyo, utakata tamaa, utaondoka kwenye mahali penye riziki yako, mahali penye mkate wako. Utaondoka. Utaondoka. Lakini pia imani inaleta ushindi katikati ya vita. Samueli wa kwanza 17:32. Imani inaleta ushindi. Pointi nyingine, imani inaweza kuangusha kuta zinazojaribu kuzuia maono yako. Kuna saa una maono, watu wanakujengea kuta ili usiendelee, wanakuwekea vizuizi, wanakuzushia. Unaweza ukazushiwa kitu hujawahi kukifanya wala hujawahi kuwaza kukifanya wala hata ukijui kukifanya. Na kuna watu ni wazushi huku mtaani nyinyi. Yaani kuna mtu anaweza akamzushia mwenzake kwenye kijiji kwamba ni mjamzito na sio mjamzito. Wewe unashangaa tu ukipita hivi ukienda zako bwani kule, watu wanakusalimia dada watu, haya umeamkaje? Wanakuangalia tumboni, ndio upo eh? Kumbe waliambiwa. Unashangaa mbona watu wananisalimia wanaangalia tumboni? Kumbe kuna mzushi amepita na njia hivi akasema msimuone Rozi, Rozi ana mimba, nimemuona kwa macho yangu haya. Hey. Kumbe amezusha maskini. Unashangaa ulikuwa na mchumba, mchumba anakutumia message, kwa kweli naomba tu kila mtu ajue 50 zake. Kumbe kuna ukuta umejengwa. Usipokuwa na imani rafiki yangu, huo ukuta hautaanguka. Ukiwa na imani, waliokuzushia mabaya yote yatawarudia wenyewe, yatawaangukia wenyewe. Unaweza ukazushiwa kitu, kumbe adui amemtumia mtu ili ufukuzwe shule, usifikie maono yako, ili usifanye jambo fulani. Wanajenga ukuta. Imani inaweza kuangusha ukuta. Na huenda huko hapa umekata tamaa kisa ulizushiwa kitu. Kuna watu wamezushiwa hata uchawi eti. Kuna watu maskini hawana amani. Kuna lijitu limpita likasema msimuone, msimuone. Nilimuona usiku juu ya mparachichi. Wewe ulikuwa unaenda wapi? Wewe ni mlinzi, ulikuwa unaenda wapi? Na niwaambie hivi, hii roho ya uzushi inawatesa mpaka waombaji walioko makanisani. Kuna waombaji wanajifanya wanaongozwa na roho, kumbe wanaongozwa na roho ya uzushi. Lazima ujue kutofautisha kati ya Roho Mtakatifu na uzushi. Utasikia ndio mpendwa, ndio mpendwa, yaani Mungu atusaidie sana. Unajua jana nilipokuwa kwenye maombi nikamwona Mama Rozi, nikasema Yesu simama. Oh. Fellowship nyingi zimeuawa na wazushi. Wamezushia watu. Leo fellowship nyingi zimebaki watu wachache. Nakuta fellowship ina watu 5, 6, 10, ndio mafuriko.
Mnaingia kwenye maombi, unashangaa wenzako wanakuvunja na kukubomoa. Wewe unaomba, unasikia hapo nyuma, ndiyo baba, ndiyo, ninambomoa huyu hapo mbele, nambomoa huyu mwenzangu, nambomoa huyu. Na chana chana, una chana chana utakaa hapo. Huo ukuta uanguke kwa jina la Yesu. Huo ukuta uanguke kwa damu ya Yesu. Uendelee kuchapa injili Bwana. Wewe ndio umejengewa ukuta na kwaya uimbi. Umekaa zako pembeni. Mbona uimbi kwaya tena? Niacheni. Moyo sukuma damu. Nani amekwambia moyo unasukumaga mifupa? Huwezi kuzuia watu kusema. Lakini watasema unachapa mwendo, watasema unaendelea, watasema unahubiri, watasema unaimba. Wakiendelea kusema unaendelea kumtumikia Bwana. Vita kidogo tu kwenye ndoa, naenda kwetu, naenda kwetu, naenda kwetu. Unaenda kwenu wapi? Meno ya shaisha yote huna. Ndio saa ingine una vituko. Hivi ukienda kwenu utalala wapi? Uliondoka ukiwa msichana piskali kabisa. Leo umeshapoteza na uwiano, unaenda kwenu. Ng'ang'ana mpaka Yesu wako ajulikane. Ng'ang'ana mpaka Yesu wako aonekane. Waliokupiga vita waseme Yesu wako kuabudiwa. Haleluya. Sala lenyi Mose. Nibariki na mimi, na mimi nibariki Bwana. Bwana nasikia kwamba Bwana nasikia kwamba umebariki. Nami nakuomba, nami nakuomba, nibariki Bwana, bariki Bwana. Nasikia kwamba umebariki wengi, nami nakuomba Bwana nibariki Bwana na mimi, Bwana na mimi, nibariki Bwana. Bwana na mimi, Yesu na mimi, nibariki Bwana. Tuna imani na wewe, hata kama yako maneno yalinenwa kwenye maisha yetu, hata kama iko laana ilitamkwa kwenye maisha yetu, imani inaweza kupasua pasua laana. Imani inaweza kupasua pasua kuta. Hata kama wako watu walitamka mabaya kwenye maisha yetu, hata kama wako watu walitukatisha tamaa, leo tumejifunza ya kwamba imani inaweza kufuta maneno, imani inaweza kuangusha kuta. Wako watu wametamkiwa kwenye elimu zao ya kwamba hawatasoma, hawatakaa wasome. Wengine wamevunjwa moyo, hawataolewa, hawataoa, hawatajenga, hawatafanikiwa, hawatapata kazi. E Bwana, niko kwenye hii madhabahu yako nikiachilia upako mpya ndani yako. Wanadamu wamejaa maneno, Yesu umejaa neno, Yesu umejaa neno. Msaidie mtoto wako aliyevunjwa moyo, aliyekatishwa tamaa, aliyeshushwa chini, aliyepotezewa thamani yake. E Bwana, kwa imani yake rejesha thamani yake tena kwa jina la Yesu.
Na watu Mungu wanawatoa kwenye huzuni hapa. Huzuni. Walikatishwa tamaa kwa kiwango ambacho wakaipoteza kesho yao, wakaipoteza baadaye yao, matumaini yakawa zero, wakawa hawaoni msaada tena. Nimetumwa na Bwana kuja hapa ili nikuambie yajayo yanafurahisha, ili nikuambie kesho yako ni njema. Waliokulaani nimekuja nikubariki kwa damu ya Yesu Kristo.
Haleluya. Hii jina lako Yesu limeinuliwa zaidi ya yote, limeinuliwa. Jina lako Yesu limeinuliwa zaidi ya yote, limeinuliwa. Jina lako Yesu, Baba, zaidi ya yote, we Baba, jina lako Bwana, jina lako